Tunapoanza ibada, chukua ushukani. Tunapoanza ibada, kuwa pamoja nasi. Tunapoanza ibada, tuonekanie. Tunapoanza ibada, tupiganie. Tunapoanza ibada, ukasikia maombi yetu. Tunapoanza ibada, ukapokea sadaka zetu. Tunapoanza ibada, chochote kile tunafanya kwa ajili yako, e Mungu, kikaweze kukupendeza wewe na kikaweze kukuinisha wewe, kwa sababu it's all about Jesus. It's all about you, God. It's all about your people. It's all about you, King Jesus. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu karibu brother Mwanyumba, ndio tulikuwa tu tunaanza sasa hivi, na kwa sababu tumeanza hivi, Jumapili iliyopita nilikuwa nimekuahidi ya kwamba siku ya leo nitaweza kukabidhi Biblia. Kwa hivyo Biblia iko hapa, utakuja katika haya madhabahu ili uweze kuipokea hii Biblia, ili tunapoendelea katika ibada uweze kuwa na Biblia yako, uweze kuisoma ili ya kwamba iweze kukubariki. Kwa hivyo hii ni Biblia, neno la Mungu, litakutia moyo, ulisome, kutafakari, na bila shaka Mungu atakuwa pamoja na wewe. Labda kuna jambo ungeweza kusema?
Mimi nashukuru sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mimi nilikuwa ninashukuru sana kuja mahali hapa. Lakini sasa nimepitia majaribu, basikeli kumbe nimeripikia njiani, lakini sasa nashukuru Mungu kwa sababu nimefika kwa wakati ambao unafaa. Mungu awabariki sana.
Asante, asante, asante. Na pia nashukuru siku hii ya leo katikati ya ibada tuko na mke wangu. Nashukuru sababu leo Mungu amemjalia kuja kuabudu pamoja nasi. Kwa hivyo nitampa nafasi atusalamie kabla hatujaenda katika hiyo kipindi ya kuabudu na kusifu, ili ya kwamba mbarikiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo ni mzima, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Kwa majina naitwa Rosalia Wajiru Wilson. Nina furaha ya Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ameniwezesha kufika mahali hapa. Aliyesimama kando yangu ndiye mume wangu, na ninashukuru Mungu ni kwa ajili yake, amekuwa msaada sana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi ya yote ningependa kuwashukuru nyinyi ambao mmeweza kufika asubuhi ya leo. Mungu akaweze kuwajalia, Mungu akaweze kukutana na haja na mahitaji yenu. Maandiko inatuambia ya kwamba Mungu anatupenda na akaweza kutoa mwanawe wa pekee ili tukaweze kuokolewa na tukaweze kusamehewa dhambi. Katika kitabu cha Yohana 3:16 maandiko inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili mimi na wewe tukaweze kuokolewa. Kwa hivyo Yesu Kristo wakati huu ambao tunaosherehekea kufa na kufufuka kwake, ni furaha yangu, ni furaha yenu nyinyi, kwa sababu Yesu Kristo amekufa ni kwa ajili yangu, amekufa ni kwa ajili yako, amekufa ni kwa ajili ya familia yako. Kwa hivyo huna haja tena ya kuweza kukasirika, huna haja tena ya kuweza kuhangaika. Yesu Kristo amefufuka asubuhi ya leo, amefufuka ni kwa ajili akaweze kukuokoa, akaweze kukuinua na akaendelee kuwa pamoja nawe, mkaweze kubarikiwa.
Amen. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya hilo. Mark 16 mstari wa kwanza hadi wa 4 nitasoma katika jina la Yesu. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Mstari wa pili. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Mstari wa tatu. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Mstari wa nne. Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Nitasoma pia katika jina la Yesu. Mstari wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Mstari wa pili. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akavingirisha lile jiwe akalikalia. Mstari wa 3. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Mstari wa 5. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Mstari wa 6. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, atawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapo muona. Haya nimekwisha waambia. Mstari wa 8. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake habari. Na Mungu abariki maandiko. 16 verse 1 to 4. The Bible says, when the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the mother of James and Salome, bought spices so that they may go to anoint Jesus' body. Very early on the first day of the week, just after sunrise, they were on their way to the tomb, and they asked each other, "Who will roll the stone away from the entrance of the tomb?" But when they looked up, they saw that the stone, which was very large, had been rolled away. Nilikuwa nataka kupata ile sehemu ya maandiko inayosema ya kwamba when they looked up, walipotazama juu. Kichwa cha ujumbe wa siku hii ya leo ni jiwe limekwisha vingirishwa. The stone has been rolled away. That is the title of our message today. Hili jiwe ambalo limekwisha vingirishwa lilikuwa jiwe ambalo lilikuwa limewekwa katika kaburi la huyu Yesu. Na lile jiwe lilipokuwa katika kaburi la Yesu lilikuwa limewekwa pale ili ya kwamba likaweze kumzuia kutoka katika lile kaburi. Jinsi ilivyo kama kawaida, unapozika mtu yeyote lazima utaweza kurudisha mchanga ama unaweza ukaweka pale jiwe ili ya kwamba ule mtu ambaye umemzika pale labda pasije watu wakamuiba, Labda pasije mnyama akamkula, na pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata anapooza hawezi kuwa ama hawezi kutudhuru sisi ambao tuko hai. Hii ujumbe ya kwamba jiwe limevingirishwa, hii ujumbe ambao unahusiana na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ndiyo chanzo kikuu sana, ndiyo msingi ulio wa maana sana katika maisha yetu kama Wakristo. Kusulubishwa na kufufuka kwa Yesu Kristo ndiyo mahali tunaweka imani yetu kuu sana, kwa sababu pale msalabani Yesu alimaliza yote. Kazi ya msalaba Yesu alimaliza yote, na kufa na kufufuka ni kazi ile, ni msingi wa sisi kama Wakristo. Hatuwezi kuwa Wakristo pasipo kuhubiri kuhusu kifo na kufufuka kwa Yesu, kwa sababu pale ndipo tunapata nguvu na pale ndipo inafanya Ukristo unakuwa tofauti na dini zingine zote kote duniani. Msingi ya Wakristo katika imani yao na katika kuamini kufufuka, kusulubishwa, kufa kwa Yesu. Hatuwezi kuwa Wakristo pasipo kujua kusulubishwa, kufa na kufufuka kwa Yesu, kwa sababu hayo mambo yalipofanyika pale msalabani ndipo ilikuwa sababu ya sisi hata siku hii ya leo kusimama kama Wakristo. Kwa sababu ya hiyo tunaenda kujifunza siku hii ya leo. Ujumbe wa leo unaenda kututia moyo, ujumbe wa leo unaenda kututia nguvu ya kwamba jiwe lishavingirishwa. Mara nyingi napokuuliza unieleze jiwe, unajua jiwe ni nini? Jiwe ni kitu kilicho ngumu sana. Kuna majiwe ndogo, kuna mawe makubwa. Jiwe ni kitu ambacho ni gumu. Jiwe linaweza likakuumiza, jiwe linaweza likakuua. Jiwe saa zingine hata huwezi beba peke yako jiwe, inabidi utafute msaada kwa ajili ya kubeba hilo jiwe. Miaka zilizopita kule Nairobi, mara nyingi mwizi alipokuwa akiiba alafu wananchi wapate, mara nyingi walikuwa wanampiga kwa mawe hadi aweze kukufa. Kwa hivyo mawe hata inatumika kupiga watu mpaka watu wanakufa. Stefano ule mtume wa Yesu alipigwa na mawe hadi akafa. Daudi alipiga Goliathi na mawe hadi Goliathi akafa. Kwa hivyo jiwe liko na nguvu sana kwa ajili ya kuzuia maisha yako kuendelea, kwa ajili ya kuzuia kile unataka kufanya katika maisha yako kufaulu, kwa sababu jiwe linakuwa ni obstacle ambalo linakuja katika maisha yako. Na kwa sababu ya hiyo, siku hii ya leo tutaangalia jiwe. Nitahubiri nikizingatia jiwe katika mambo ya kiroho, na hili jiwe katika mambo ya kiroho itakuwa ni zile vitu ambazo zinakuzuia kufika mahala ambapo ungependa kufika. Vizuizi ambavyo vinakuzuia katika maisha yako, hayo ndio mawe katika ambayo nitaongea siku hii ya leo. Unapotaka kuendelea mbele, unapata kwamba kuna kitu kinakuzuia. Hiyo ndio nitazungumzia leo. Hiyo ndio hii jiwe ambalo limevingirishwa. Ujumbe kuhusu jiwe limevingirishwa ni ujumbe ulio na nguvu sana, kwa sababu jiwe kuvingirishwa ni kwamba zile vitu ambavyo vimekuwa vikikuzuia, zile shida ambazo zimekuwa zikikumbana na wewe zishatolewa, zishatolewa katika maisha yako. Mungu ashazitoa, kwa sababu lile jiwe ambalo lilikuwa katika kaburi ya Yesu ilibidi litolewe, lilikuwa linahitajika litolewe ili ya kwamba Yesu akaweze kufufuka, kwa sababu lile jiwe Kama lingezidi kukaa katika kaburi la Yesu, labda Yesu hangeweza kufufuka, kwa sababu jiwe lile lilikuwa kizuizi, jiwe lile lilikuwa linazuia. Kama wewe siku hii ya leo kuna mawe ndani ya maisha yako ambayo yanakuzuia kuendelea mbele, chochote ambacho unataka kufanya kinakosa kufaulu kwa sababu zile obstacle ambazo zinakuja katika maisha yako. Zingine zinaletwa na wanadamu, zingine zinaletwa na shetani ili zikuzuie kuendelea mbele. Zinakubali tu ukae katika yale mazingira ulio ndani yake. Lakini siku hii ya leo neno la Bwana limekuja kwako ya kwamba jiwe limevingirishwa, jiwe limevingirishwa, jiwe limevingirishwa. Hii ujumbe utainua ile imani yako, utakupatia tumaini, itakufanya ujisikia kwamba wewe ni mshindi. Hii ujumbe kama utausikiza na kupokea, utaleta mabadiliko katika maisha yako. Mambo ambayo haiwezekani, hii ujumbe itakusaidia ili ya kwamba uamini ya kwamba inawezekana, na ukiwa na imani ya kwamba inawezekana, kutakuwa na mabadiliko katika maisha yako. Yale mawe ambayo umeona ya kwamba yamekuwa yakikuzuia kuendelea mbele, bila shaka Mungu ataweza kuyaondoa. Katika ulimwengu wa kiroho, jiwe ni zile vizuizi vinavyokuzuia kupata kile Mungu amekuandalia, kile Mungu anataka upate katika maisha yako, kwa sababu Mungu anatupenda na anatuwazia mazuri, anatuwazia mema, ametupangia mambo mazuri, lakini kuna mawe ambayo yametuzuia, kuna mawe ambayo ameweka katika maisha yetu ili ya kwamba lolote ambalo tunataka kufanya halifaulu, kwa sababu jiwe linazuia kufaulu kwetu. Jiwe kazi yake ni kuzuia. Jiwe kazi yake ni kuzuia, halitaki uendelee mbele. Unapotaka usonge mbele, jiwe linazuia kusonga kwako mbele. Jiwe linakuruhusu tu kufanya kazi katika yale environment. Wakati Yesu alikuwa katika kaburi, jiwe lilikuwa tunamruhusu ya kwamba akaweze kutulia pale katika kaburi, lilikuwa linamzuia ili ya kwamba asitoke. Maandiko yamesema vizuri, siku ya kwanza ya wiki hawa wamama walichukua manukato ili waweze kwenda kumpaka huyu Yesu manukato, huyu Yesu ambaye alikuwa amekufa. Hawa mama walikuwa wamempenda, sababu alikuwa bwana yao, alikuwa mfalme wao, alikuwa mwokozi wao. Wengine Yesu alikuwa ameondoa mapepo, wengine Yesu alikuwa ameombea ndugu zao na wakapona, wengine Yesu alikuwa amewaombea, alikuwa amewatendea mambo mazuri. Kwa hivyo walimpenda Yesu, na kwa sababu alikuwa amekufa, wakasema ya kwamba wacha tutengeneze manukato twende tumpake huyu Yesu, wacha tutengeneze manukato twende tumpake huyu Yesu, wacha tutengeneze haya marashi yaliyo mazuri, marashi ambayo inapendeza, twende tumpake huyu mfalme wetu, twende tumpake huyu Yesu. Kwa hivyo wakaamuka asubuhi na mapema siku ya kwanza ya wiki, wakaenda pale katika kaburini ili waweze kumpaka Yesu mafuta. Na Marko 16 mstari wa 3 inasema hivi, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe? Ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe? Lile jiwe katika kaburi la Yesu ilikuwa kizuizi na lilihitajika liweze kuondolewa. Lile jiwe lilikuwa kubwa sana, lilikuwa nzito sana, na walijua kwamba hawataweza kutoa lile jiwe. Kuna mawe ambayo wanadada hawawezi yatoa, Kuna mawe ambayo ni mazito, labda yale mawe inahitaji wanaume, labda yale mawe inataka tingatinga, labda yale mawe inataka nguvu zingine ili ikaweze kusongezwa. Lakini hawa mama walipofika pale katika kaburi la Yesu, wakasemezana, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Walitaka jiwe liweze kutolewa pale, walitaka jiwe liweze kutolewa katika kaburi la Yesu. Hawakuwa na wasiwasi kama watashikwa, hawakuwa na wasiwasi wowote kama wataruhusiwa kumpaka mafuta, kwa sababu lile kaburi la Yesu lilikuwa linalindwa na walinzi, na jinsi ilivyo kawaida, walinzi wanapolinda kaburi la mfalme, huwezi ruhusiwa tu hivi hivi kuingia, na hasa kwenda kumpaka mafuta. Napotembea katika mji wa Nairobi, huwa naona wanajeshi wetu wa Kenya huwa analinda kaburi la mzee hayati Kenyatta, na huwezi ruhusiwa hata kupita ile gate kwa ajili ya kwenda kuona tu kaburi. Kwa hiyo hawa wanawake, ijapokuwa kulikuwa na ulinzi, hawakuogopa hilo, hawakuogopa askari, hawakuogopa askari, hata hawakufikiria kwamba watashikwa, hawakuogopa kushikwa kwa sababu ya kwenda in a restricted area. Hao tu kile ambacho kiliwaogopesha ni nani ataweza kuvingirisha lile jiwe. Hawakuangalia wanafunzi wengine wako wapi, hawakuangalia Peter yuko wapi ambaye alikuwa kimbelembele, hawakuangalia wanafunzi wengine wako wapi. Hao tu walikuwa wametazamia kwenda kaburini, na pale kaburini wakapata obstacle ambayo ilikuwa jiwe, na kwa sababu walipata obstacle ambayo ilikuwa jiwe, wakaulizana, je, ni nani atakaye vingirisha hili jiwe? Nashukuru Mungu kwa ajili ya Biblia ya Kizungu imesema badala ya kuangalia ile jiwe, waliweza kuangalia juu, waliweza kuangalia juu mbinguni, na walipoangalia juu mbinguni wakaona kwamba lile jiwe lishavingirishwa. Mstari wa 4 inasema hivi, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha vingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Ile hofu na mashaka ambayo alikuwa nayo, ni nani atakayevingirisha jiwe? Mungu aliweza kuwatolea ile hofu. Mungu aliweza kuvingirisha lile jiwe. Jiwe liliweza kuvingirishwa, liliweza kuvingirishwa tu baada ya hawa wanawake kuangalia juu, hawa wanawake kuangalia juu mbinguni, hawa wanawake kutazamia juu mbinguni, hawa wanawake kumtazamia Yesu, kumtazamia Mungu, hawa wanawake kuweka akili zao na imani katika Mungu. Walijua ni Mungu peke yake ataweza kuwasaidia. Walijua msaada wao unatoka juu mbinguni, walijua msaada wao unatoka juu juu pekee. Walijua ili ya kwamba lile jiwe livingirishwe kulihitajika msaada kutoka juu mbinguni. Nashukuru Mungu kwa sababu aliweza kumtuma malaika wake, na alipomtuma malaika wake, malaika akapata kuvingirisha lile jiwe. Mathayo 28 ule mstari wa 2, maandiko yanasema hivi: na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akavingirisha lile jiwe akakalia. Baada ya hawa wanawake kutazama juu mbinguni, baada ya hawa wanawake kutazama na kuona kuna jiwe ambalo walihitaji mtu aje avingirishe, ambalo walihitaji liweze kuvingirishwa. Nashukuru Mungu aliweza kutuma malaika wake, aliweza kutuma malaika kutoka juu mbinguni ili aje avingirishe lile jiwe, ili aje atoe lile jiwe katika kaburi la Yesu, ili aje atoe lile jiwe, ili hawa wanawake wakaweze kupata nafasi ya kwenda kumpaka Yesu manukato, kupata nafasi ya kwenda kumpaka Yesu mafuta, kupata nafasi ya kuweza kumpaka huyu Bwana Yesu manukato. Tazama, palikuwa na tetemeko, lile jiwe kuingirika, palihitajika mtetemeko, palihitajika dunia itingizike, palihitajika ikajulikana ya kwamba kuna kitu inafanyika, palihitajika programu za kawaida zikaweze kutatizwa na tetemeko la ardhi. Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika alishuka kutoka mbinguni akavingirisha lile jiwe, akavingirisha lile jiwe katika kaburi la Yesu, akavingirisha lile jiwe ili ya kwamba liweze kusonga mbali. Ndugu yangu, dada yangu ambao unanisikiza siku hii ya leo, hata katika maisha yako Mungu anaenda kutuma malaika kutoka juu mbinguni ili aweze kuvingirisha lile jiwe ambalo liko katika maisha yako, lile jiwe ambalo linazuia kuendelea kwako. Mungu anaenda kutuma malaika wake kutoka mbinguni, jinsi alivyotuma malaika katika kaburi la Yesu kwa ajili ya kuvingirisha jiwe. Hata nawe unapokiamini, hata nawe ukimshikilia huyu Yesu, anaenda kuvingirisha lile, ataenda kutuma malaika na malaika atavingirisha lile jiwe ili ya kwamba ukaweze kutoka katika ile kaburi uko ndani yake, ili ukaweze kutoka katika yale matatizo uko ndani yake, ili ukaweze kutoka katika zile shida ambazo uko nazo, ili ya kwamba ile limitation ambayo uko nayo ukaweze kutoka. Mungu anaenda kutuma malaika wake kutoka mbinguni ili aje avingirishe jiwe katika maisha yako. Ndugu yangu, dada yangu, unahitajika tu kumwamini huyu Yesu, unahitajika tu kumwomba huyu Yesu, unahitajika tu kumtazama huyu Yesu. Hawa wanawake walitazama juu, walipoona kwamba jiwe liko mbele yao na lile jiwe ni kubwa sana, hawawezi kutoa wenyewe. Walitazama tu juu mbinguni, walitazama juu, na kwa sababu walitazama juu, Mungu alituma malaika wake. Mungu alituma malaika wake. Siku hii ya leo na kuomba ndugu yangu, dada yangu, wewe tazama tu juu, tazama tu juu, naye Mungu atatuma malaika katika ile hali uko nayo. Tazama tu juu katika ile shida uko nayo, tazama juu katika ile ugonjwa uko nao, tazama juu katika yale matatizo uko nayo, tazama juu katika yale madeni uko nayo, tazama juu katika zile za ndoa, zile shida za ndoa uko nazo, tazama juu katika ile shida kukosa watoto, tazama juu. Mungu naye atatuma malaika ili aweze kuja kuvingirisha lile jiwe, ili ya kwamba ukaweze kutoka katika ile shida ambayo uko nayo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hawa wanawake, akili zao na mawazo waliweza tu kuangalia juu, walikabidhi mawazo yao kwa Mungu, walikabidhi akili zao kwa Mungu, walikabidhi imani yao kwa Mungu. Walijua kwamba nguvu zao zitatoka tu mbinguni. Walikuwa na imani kuu sana juu ya Mungu. Oh, walikuwa na imani kuu wakijua kwamba akitazama Mungu juu mbinguni, huko ndio msaada wao utaweza kupatikana. Walijua wakitazama wanadamu hawataweza kuwasaidia, wakitazama chini hawataweza kusaidika, wakitazama jiwe lenyewe hawataweza kusaidika. Wakaamua kutazama juu mbinguni. Nilipokuwa nasoma hayo maandiko nilishangaa sana, kwa sababu ilikuwaje jiwe lilikuwa liko chini na wakatazama juu, na walipoona kule juu wakaona kwamba jiwe lilishavingirishwa. Na waliporudi katika macho ya kawaida, hakika wakaona ya kwamba jiwe hakika lilikuwa lishavingirishwa. Mara mingi Mungu anatuonyesha mambo ya kiroho, lakini mara nyingine tunakosa kuamini hayo mambo, na kwa sababu kutoamini kwetu, hata tunapokuja katika physical eyes tunakosa kuona mabadiliko, kwa sababu Mungu ashatuonyesha in the spiritual world, lakini tunakosa kuamini in physical world. Inakupasa unapopokea chochote katika hali ya roho uweze kuamini, na bila shaka Mungu ataweza kuleta katika spirit, katika physical world.
Daudi alijua hiyo, akaomba katika Zaburi 123 mstari wa kwanza akasema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Zaburi 123 mstari wa kwanza. Daudi alimuinulia macho yake aliye juu mbinguni. Daudi kila wakati alikuwa anamtazama Mungu, kila wakati alikuwa anamkimbilia Mungu. Katika hali zake zote alikuwa anatazama juu mbinguni, kwa sababu alijua tu akitazama juu mbinguni kule ndipo atapata msaada. Alijua kwamba msaada wake unaweza patikana tu kule juu mbinguni. Mara nyingi wanadamu wanataka tuwakimbilie. Mara nyingi watu walio katika mamlaka wanataka tuwaabudu, wanataka tuwakimbilie, wanataka tuwakimbilie. Siku hii ya leo neno la Mungu linakuja ya kwamba wale wamama walitazama juu, na walipotazama juu waliona kwamba jiwe lishavingirishwa. Daudi aliinua macho yake juu, aliinua macho yake kumtazama Mungu, Mungu aketie juu mbinguni. Na Daudi alipofanya hivyo aliweza kukutana na Mungu. Mungu aliweza kumhudumia, Mungu aliweza kumuinua, Mungu aliweza kumtendea mazuri, Mungu aliweza kusimama naye. My brothers, my sister, unahitajika kumwamini huyu Mungu, unahitajika kumfuata huyu Mungu, unahitajika kumwamini huyu Mungu. Jinsi Mungu alivyotuma malaika kutoka juu mbinguni, wakaja wakavingirisha lile jiwe. Lile jiwe lilivingirishwa ili kukaweze kuwa na ushuhuda. Lile jiwe halikuwa sababu ya kwamba Yesu aweze kutoka. Yesu tayari alikuwa ashatoka, lakini lilihitajika livingirishwe ili ya kwamba ushuhuda, tukaweze kuwa na ushuhuda ile kazi ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Lile jiwe kuvingirisha ilikuwa ni kwa ajili ya watu waone. Ndugu yangu, dada yangu, wakati Mungu anaenda kuvingirisha jiwe katika maisha yako ni kwa sababu watu waone, kwa sababu watu wanaona saa hii vile lile jiwe limekuketia, wanaona maisha yako saa hii jinsi jiwe linakuzuia kuendelea mbele, wanaona saa hii jinsi ulivyo na shida nyingi, wanaona saa hii jinsi ulivyo mgonjwa, wanaona saa hii jinsi njia zako zimefunga. Lakini Mungu akitoa, Mungu akivingirisha lile jiwe katika maisha yako, ni kwa sababu watu wataona, watu wataona mabadiliko, watu wataona kitu kipya katika maisha yako, na kutakuwa na ushuhuda, kwa sababu jiwe litakuwa limevingirishwa. Ndugu zangu, mama yangu, dada zangu, watu ambao mnanisikiza, watu ambao mnaniona, watu ambao hii ujumbe utawafikia, wapendwa walio mbele zangu, watu ambao wamekuja katika ibada siku hii ya leo, yeyote yule ambaye anasikiza huu ujumbe, yeyote ambaye huu ujumbe atakutana nao, ndugu yangu, dada yangu, kuna mawe mengi sana katika maisha yako. Mawe inaweza kuwa kukataliwa, mawe inaweza kuwa laana, laana inakufuata maishani mwako. Unapoenda hakuna jambo linalofanikiwa. Kuna maneno ambayo watu wa kwenu walizungumza, na kwa sababu hayo maneno walizungumza, maneno huwa hayafi, maneno yanaishi milele. Imekuwa ikikufuatafuata hayo maneno, imekuwa kama jiwe, kwa sababu ilikuwa maneno ya kukuvunja moyo, yalikuwa maneno ya kukurudisha nyuma, yalikuwa maneno ya kukupiga, yalikuwa maneno ya kukufanya ya kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi faulu. Na kwa sababu ulisikia yale maneno, yamerudi yamekuwa jiwe katika maisha yako. Jiwe linaweza kuwa uoga. Unapotamani kufanya chochote, unapofikiria kuchukua hatua, unaogopa. Ile hali uko nayo na hiyo hali kwa muda mrefu, kwa sababu umeogopa. Umeogopa kuchukua hatua ya imani, umeogopa kuchukua hatua ya kusonga mbele. Jiwe linaweza kuwa kuogopa.
Jiwe linaweza kuwa ugonjwa. Ugonjwa huu unapona, mwingine unaingia. Jiwe linaweza kuwa kila wakati matanga katika familia yenu. Jiwe linaweza kuwa ni kule kuanguka kila wakati, chochote ambacho unaanza kinaanguka na kinafilisika. Jiwe linaweza kuwa shida ya kifinance. Jiwe linaweza kuwa ile limitation katika mambo ya kiroho. Jiwe linaweza kuwa ni shida katika familia yenu. Jiwe linaweza kuwa ni foundation ama misingi ambazo ziko na makosa. Jiwe linaweza kuwa ni zile mishale ambazo zimetumwa katika maisha yenu. Jiwe linaweza kuwa ni matatizo ya ndoa. Jiwe linaweza kuwa ni dhambi. Jiwe ni kile chochote kile ambacho kinakuzuia kumuona Mungu, chochote kile ambacho kinakupinga kukutana na Mungu, hiyo ndio jiwe. Wengi wamerushiwa mapepo ya usherati, wengi wamerushiwa mapepo ya ulevi, wengi wamerushiwa mapepo ya uchawi, wengi wamerushiwa mapepo ya kukosa kuendelea. Lile ni jiwe ambalo Ibilisi ameweka katika maisha yako, na lile jiwe linahitajika liondoke. Lile jiwe linahitaji mtu akaweze kulitoa. Lile jiwe linahitaji Mungu akaweze kutoa, kwa sababu kama Mungu hataweza kutoa, utaendelea kukaa katika ile hali ulio nayo. Siku hii ya leo, kama utaamini huu ujumbe, kama utaamini haya mahubiri, kama utaamini hili neno la Mungu, wakati huu tunaposherehekea Easter holiday, ukaruhusu maisha yako ili ya kwamba Yesu akaweza kuvingirisha lile jiwe, akavingirisha lile jiwe katika maisha yako. Utazame juu, na unapotazama juu, Yesu avingirishe lile jiwe katika maisha yako, kwa sababu Yesu ako tayari kwa ajili ya kuvingirisha lile jiwe. Yesu ako tayari kukutana na wewe. Yesu ako tayari kuvingirisha lile jiwe ili ukaweze kutoka katika ile shida ambayo uko nayo. Wacha Yesu akavingirishe lile jiwe katika maisha yako. Mtazame huyu Yesu, umwamini huyu Yesu, uinue macho yako juu mbinguni, ili ya kwamba Mungu aweze kutoa lile jiwe katika maisha yako. Na Mungu akitoa lile jiwe katika maisha yako, atatuma Roho wake Mtakatifu na ataweza kukaa katika maisha yako. Na Roho Mtakatifu akikaa ndani ya maisha yako, lile jiwe hatarudi tena. Tumesoma ya kwamba baada ya ule malaika kuvingirisha lile jiwe, aliweza kuketia lile jiwe. Malaika wa Bwana alipovingirisha lile jiwe katika kaburi la Yesu, hakuvingirisha tu na akaweza kuenda, alivingirisha na akakaa katika lile jiwe. Hiyo Mathayo 28 ule mstari wa 3. Biblia inasema vizuri, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akavingirisha lile jiwe, akalikalia. Wacha malaika wa Bwana akalie shida zako. Wacha malaika wa Bwana akalie ugonjwa wako. Wacha malaika wa Bwana akalie shida zako za kifinance. Wacha malaika wa Bwana avingirishe lile jiwe katika maisha yako na aweze kukalia, kwa sababu akikalia lile jiwe halitarudi tena. Mara nyingi jiwe linavingirishwa, lakini haturuhusu Roho Mtakatifu kuketia lile jiwe, na baada ya muda mfupi lile jiwe linarudi tena. Nilipokuwa nikisoma hayo maandiko, lile jiwe lilirudishwa nyuma. Ile njia ambayo jiwe lilikuwa limekuja nalo ndio hiyo hiyo njia ambayo jiwe liliweza kurudishwa, na kwa sababu lilirudishwa, malaika wa Bwana aliweza kuketia lile jiwe. Baada ya kulitoa kulirudisha, halikuendelea mbele, halikuruhusiwa hili jiwe lisonge mbele, bali lile jiwe liliweza kurudishwa nyuma, mahali ambapo ile njia ambayo jiwe lilikuwa limekuja nayo, hiyo hiyo njia Ndio njia ilitumika kurudisha lile jiwe nyuma. Siku hii ya leo, katika jina la Yesu nasema zile shida ambazo zilikuja kwako zikaweza kurudi na hiyo hiyo njia. Yale matatizo ambayo yamekuja kwako yakaweza kurudi na hiyo hiyo njia. Zile ugonjwa ambao umekuja kwako ukaweza kurudi na hiyo hiyo njia, kwa sababu Mungu anaenda kuvingirisha jiwe, na akivingirisha lile jiwe, malaika ataweza kuketia, Roho wake Mtakatifu ataenda kuketia. Roho Mtakatifu akaketia shida yako, hiyo shida haitakusumbua tena. Roho wa Mungu akiketia matatizo yako, hayo matatizo hayatakusumbua tena. Roho wa Mungu akiketia familia yako, familia yako itakuwa salama. Roho wa Mungu akiketia watoto wako, watoto wako watakuwa salama. Roho wa Mungu akiketia mke wako, hatakuwa salama. Roho wa Mungu akiketia mme wako, hatakuwa salama. Roho wa Mungu akiketia hali zako, hutakuwa salama. Mruhusu huyu Yesu, mruhusu huyu Mungu aweze kuvingirisha lile jiwe katika maisha yako, na akivingirisha lile jiwe aweze kuketia, ili ya kwamba usirudi katika ile hali ambayo umekuwa nayo. Daudi aliomba akilia katika Zaburi 34 ule mstari wa 4 hadi wa 9, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Daudi alimtafuta Bwana na huyu Bwana akamjibu. Siku hii ya leo, ndugu yangu, dada yangu, mtafute huyu Bwana na huyu Bwana atakujibu, atakuponya na zile hofu ambazo uko nazo. Zaburi 34 mstari wa 4 hadi ule wa 8 hadi ule wa 9. Daudi alimtafuta Bwana. Hata wewe siku hii ya leo mtafute Bwana. Mtafute Bwana siku hii ya leo. Mtafute kwa kusoma neno lake, mtafute kwa kuomba, mtafute kwa kuimba, mtafute kwa kutafakari, mtafute kwa kumtolea sadaka, naye bila shaka atakuponya na hofu zako zote. Jiwe linapokuketia, jiwe linapozidi kukuketia, unakuwa na hofu kila wakati, unababaika. Hata unaposikia nduru zinapigwa unaogopa, unaona wewe ndio the next victim, kwa sababu kuna jiwe katika maisha yako ambalo linakufanya unakuwa na hofu, linakufanya unakuwa na wasiwasi. Lakini Biblia inatuambia, lakini maandiko inatuambia alimtafuta Bwana na Bwana akamjibu. Ukimtafuta Bwana ndugu yangu, ukimtafuta Bwana, ukimtafuta Mungu dada yangu, ukimtafuta Mungu atakujibu, atakusikia na atakujibu. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Elekea macho yako kumtazama huyu Mungu. Unapoelekeza macho yako kumtazama Mungu, nawe utaona mwanga, nawe utatiwa mwanga. Ile giza lililo mbele yako litatolewa, hautaona giza tena, utaona mwanga, utaona mwangaza. Kwa sababu gani? Umeelekea macho yako katika kumtazama huyu Mungu. Mstari wa 6, maskini huyu aliita Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Maskini ni mtu ambaye ana uhitaji, si yule mtu ambaye amekosa chakula, si yule mtu ambaye amekosa nguo, si mtu ambaye amekosa mahali pa kulala. Ni mtu aliye na uhitaji. Kama uko na uhitaji, wewe ni maskini mbele za Bwana na unahitaji uite Bwana, na Bwana atakusikia, na Bwana akikusikia atakuokoa na tabu zako zote. Lile jiwe ambalo uko nalo labda halijatoka kwa sababu haujamuita Bwana.
Kwa sababu anasema ukimwita atakuokoa na tabu zako zote. Hakuna shida ambayo itabaki katika maisha yako. Hakuna tatizo ambalo litabaki katika maisha yako. Ukimwita Bwana anakuokoa na tabu zako zote, kwa sababu wewe ni masikini na wewe ni muhitaji. Unamhitaji Bwana ili akuokoe na tabu zako zote. Unahitaji Bwana ili aweze kuvingirisha lile jiwe katika maisha yako. Mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Wale wanawake walipoona kwamba kuna jiwe, walitazama juu mbinguni, na Mungu akatuma malaika wake. Mungu alitimiza neno lake katika maisha ya wale mama. Siku hii ya leo Mungu anaenda kutimiza neno lake katika maisha yako. Wewe tu amini na ufanye jinsi neno linavyosema. Alitimiza neno lake kwa kutuma malaika. Biblia inatuambia vizuri, malaika wa Bwana hufanya kituo, malaika wa Bwana hutuzunguka, malaika wa Bwana wako karibu na sisi, malaika wa Bwana wako karibu na sisi, wanatuzunguka, wanazunguka wale tu ambao wanamcha Bwana, wale wanaomwabudu Bwana, wale wanaomtafuta Bwana, wale wanaomwamini Bwana. Hao ndio watu ambao malaika wa Bwana anazungukia na anazunguka ili akaweze kuwaokoa. Malaika wa Bwana anazunguka ili aweze kutuokoa. Anatuzungukia sisi ambao tunamwabudu yeye, sisi ambao tumekuja katika nyumba yake, sisi ambao tunatafuta uso wake. Malaika wa Bwana anatuzungukia ili akaweze kutuokoa, atuokoe na tabu zetu zote, atuokoe na matatizo yetu yote, atuokoe na zile limitation zote, aweze kuondoa mawe yote katika maisha yetu. Na huyu malaika vile vile alivyovingirisha jiwe katika kaburi la Yesu, pia katika maisha yako anapata kuvingirisha. Mstari wa 8, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Biblia inatufundisha kwamba tuweze kujaribu huyu Bwana, tuweze kumwona huyu Bwana. Onjeni mumuone ya kuwa Bwana yu mwema, na ni heri mtu yule ambaye anamtumainia. Unapomtumainia Bwana anakuwa heri kwako. Unapomtumainia Bwana anakuwa mwema kwako. Unapomtumainia huyu Bwana anakuwa karibu na wewe. Unapomtumainia huyu Bwana anatuma malaika ili wakaweze kukuzunguka. Anatuma malaika ili wakaweze kupiga kituo karibu na wewe, waweze kukuzunguka ili kwamba waweze kukuokoa. Mstari wa 9 na mstari wa 10. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Mstari wa 10, wana simba hutundikwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Biblia inatueleza vizuri ya kwamba tuweze kumcha Bwana sisi walio watakatifu wake, kwa sababu tukimcha Bwana hakuna kitu chochote kizuri ambacho Bwana atatunyima. Mwana simba anaweza akasikia njaa, mwana simba anaweza akapata shida. Unajua, Biblia inapozungumza mwana simba inajua kwamba mwana simba ni yule mnyama ambaye bado ako young, na chochote ambacho kiko young huwa kiko na nguvu nyingi sana, hakiwezi shindwa kuwinda, kiko na nguvu na uwezo wa kukimbia na kuwinda. Kwa hivyo vile vile mwana simba ako na uwezo na nguvu ya namna hizo. Huwa saa zingine anasikia njaa, saa zingine anakosa, Lakini Mungu anatuambia kwamba sisi ambao tunamcha yeye, sisi ambao tunamwabudu yeye, sisi ambao tunamwamini yeye, hakuna kitu chochote kile kizuri ambacho atatunyima. Tumekosa kupata vitu vizuri sababu tumekataa kumcha huyu Bwana. Tunakosa kupata zile vitu vizuri kwa sababu tumekosa kumwamini huyu Bwana. Tumekataa kuishi maisha ya kumpendeza huyu Mungu. Tumekataa kuishi maisha ambayo yatafanya Mungu atupe kile kitu kizuri, jinsi anavyosema ya kwamba hata tunyima chochote kile kizuri katika maisha yetu. Siku hii ya leo Mungu anaenda kuvingirisha lile jiwe. Lile jiwe katika kaburi la Yesu halikuvingirishwa ili ya kwamba Yesu aepe. Lilivingirishwa ili ya kwamba pakaweze kuwa na ushahidi. Siku hii ya leo katika jina la Yesu natangaza ya kwamba unaenda kuinuliwa. Siku hii ya leo katika jina la Yesu natangaza unaenda kupokea uponyaji. Uponyaji inaenda kuwa sehemu yako. Siku hii ya leo natangaza unaenda kufaulu katika hali ya kifinance. Siku hii ya leo ninatangaza unaenda ku experience peace katika maisha yako. Yohana 19:30, Yesu alipokuwa pale msalabani alisema ya kwamba yote yamekwisha. Ndugu yangu, dada yangu unayenisikiliza, Yesu alisema ya kwamba yote imekwisha. Nami siku hii ya leo nasema ya kwamba zile shida umekuwa ukipitia zimekwisha. Kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, matatizo yako yanaisha. Kwa kufa na kufufuka kwa Yesu, ile jiwe ambalo liko katika maisha yako linaondoka sasa. Yote yamekwisha. Yote Yesu alimaliza. Kazi ya msalaba ilikuwa kumaliza kila kitu. Kazi ya msalaba ilikuwa kutafuta kile kilikuwa kimepotea. Kazi ya msalaba ilikuwa kuleta wokovu. Kazi ya msalaba ilikuwa kuleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Kazi ya msalaba ilimaliza kila kitu. Kazi ya msalaba ilimaliza yale limitation ambayo ilikuwa katika maisha yako. Yesu alisema yote imekwisha. Hata nami siku hii ya leo nakutabiria kwamba yote imekwisha. Natangaza yote imekwisha. Yote imekwisha. Yote imekwisha. Yale imekuwa ikikufinya katika maisha yako imekwisha. Zile shida ambazo umekuwa nazo katika maisha yako zimekwisha. Ugonjwa ambao umekuwa ukipambana nao na kutabiria kwamba umekwisha. Wewe amini ya kwamba Yesu kwa kufa kwake na kufufuka umepata ushindi. Yote yamekwisha. Lile jiwe lilihitaji litolewe, si ati lilikuwa lifumbuliwe tu, kwa sababu kama lingefumbuliwa lingerudi tena, lakini lilibidi liweze kutolewa na liweze kupelekwa mbali, ili ya kwamba lile jiwe liweze kutolewa. Palihitajika mtu, palihitajika kitu kifanyike. Ndiposa Biblia imetueleza ya kwamba kulikuwa na mtetemeko mkuu wa ardhi, na malaika wa Bwana akashuka kwa ajili ya kuvingirisha lile jiwe. Ilibidi malaika ashuke ili aweze kuvingirisha lile jiwe. Tazama juu mbinguni, uinue macho yako juu mbinguni, kwa sababu ukiinua macho yako juu mbinguni, huko ndio mahali msaada wako utatoka. Ukitazama juu mbinguni, Huko ndio mahali msaada wako utatoka. Zaburi 121 kuanzia mstari wa 8, kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili, msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ili ya kwamba lile jiwe liweze kuvingirishwa katika maisha yako, unahitaji msaada. Ndiposa maandiko yanatueleza ya kwamba tutazame juu milimani, na Biblia inaposema tutazame juu milimani, inatueleza ya kwamba tutazame juu kwa Mungu. Ukitazama juu milimani, msaada wako utatoka kule. Ndio sababu mstari wa pili inatueleza kwamba msaada wetu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na hiyo msaada itapatikana tu baada ya kutazama mlimani, baada ya kutazama kule juu mbinguni, ndipo tutaweza kupata huo msaada. Ndugu zangu, dada zangu, wacha tuweze kuwa watu ambao tunatazama juu mbinguni, watu ambao tunatazama milimani, ili ya kwamba msaada wetu uweze kutoka kule juu mbinguni. Daudi alifanya hili ombi. Napoenda kumalizia katika Zaburi 143 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10, Daudi akaomba, unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumainia wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana nakuinulia nafsi yangu. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi. Unaposoma hii sehemu ya maandiko, wacha ikaweze kuwa kama ombi katika maisha yako siku hii ya leo. Wacha ikaweze kuwa ni ombi katika maisha yako. Bwana akufanye kusikia fadhili zake asubuhi, kwa maana nimekutumainia wewe, na Bwana akujulishe njia zake ambazo inakupasa wewe kuendea, kwa maana umemwinulia nafsi yako. Unifanyie kusikiza fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumainia wewe. Unijulishe njia nitakayoendea, kwa maana nitakuinulia nafsi yangu. Hakuna mtu aliye mwerevu kushinda Mungu. Huwezi kuwa mwerevu kushinda Mungu. Sisi ndio tunahitaji Mungu. Wacha hii ikaweze kuwa ombi ya kwamba Mungu akufanye kusikia fadhili zake asubuhi. Mstari wa 9. E Bwana, uniponye na adui zangu, nimekukimbilia wewe, unifiche. Kama Bwana hataweza kukusaidia, kama Bwana hatakuponya na adui zako, hautaweza kufaulu katika maisha yako. Napenda mbele za Bwana uombe Bwana akuponye na adui zako, uombe Bwana akufiche ili maadui wasikuone. Mungu pekee ndiye anaweza kukuficha. Mungu pekee ndiye anaweza kukuficha. Umekosa mtu wa kukuficha, ndiposa uko so exposed kwa shetani. You are so exposed to the devil. Unahitaji Mungu akufiche. Ukimbilie huyu Mungu ili akufiche, ili ya kwamba adui wasikuone. Huyu Mungu aweze kukuponya.
na adui zako. Umkimbilie huyu Mungu ili aweze kukuficha. Mstari wa 10. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Wacha mapenzi ya Mungu ikafanyike katika maisha yako. Mungu akufundishe kufanya mapenzi yake. Uombe Roho Mtakatifu akufunulie ili ukajue mapenzi ya Mungu ni yapi. Na Roho wa Mungu anapokufunulia ukaweze kutenda mapenzi ya Mungu. Kutenda mapenzi ya Mungu unahitaji kufundishwa. Wacha Mungu akufundishe kutenda mapenzi yake. Kutenda mapenzi ya Mungu mara nyingi si rahisi. Hata Yesu alipokuwa katika msalabani aliomba, Baba, naomba hiki kikombe uniondolee, lakini si kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako ikaweze kutimika. Ndugu zangu, dada zangu, omba Mungu akusaidie ukatende mapenzi yake. Omba Mungu akufundishe kutenda mapenzi yake. Omba Mungu Roho wake mwema akuongoze ili ya kwamba unapokaa katika hii nchi ukaweze kuwa uko sawa, mambo yako yakaweze kuwa sawa, kwa sababu unatenda mapenzi ya Mungu. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Taongeza mstari wa 11 na ule wa 12. Ee Bwana, uniishe kwa ajili ya jina lako, kwa haki yako unitoe roho yangu taabuni. Mara nyingi roho zetu ziko katika taabuni kwa sababu hatujaomba Bwana. Lakini katika hili ombi ambalo lilifanywa katika Zaburi 143, omba Bwana aweze kutoa roho yako katika taabuni. Omba Mungu atoe roho yako katika taabuni. Omba Mungu aiushe roho yako, aipatie uhai tena roho yako, ili ya kwamba uweze kuishi tena, ili ya kwamba utoke katika taabu, ili ya kwamba usiendelee kukaa katika matatizo, ili ya kwamba usiendelee kukaa katika taabuni. Unakaa katika taabu kwa sababu haujaomba Bwana. Siku hii ya leo, omba roho ya Mungu iweze, omba Mungu aweze kutoa roho yako katika tabuni. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu. Kwa fadhili zako utawakatalia mbali adui zangu na kuwaangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Unapokuwa mtumishi wa Bwana, unapokuwa mtu ambaye umeamua kumfuata huyu Bwana, unapokuwa mtu ambaye mnamtazamia huyu Bwana, atawakatalia mbali adui zako. Jiwe la Yesu lilivingirishwa mbali kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Jiwe la Yesu lilivingirishwa kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anatenda mapenzi ya Mungu. Alikuwa anatenda kile Mungu alikuwa anataka atende. Na kwa sababu yalikuwa mapenzi ya Mungu, Mungu alituma Roho Mtakatifu. Mungu alituma malaika, wakaja wakavingirisha lile jiwe na wakaketia katika lile jiwe. Ndugu yangu, dada yangu, siku hii ya leo, Mungu anaenda kuvingirisha lile jiwe katika maisha yako.
Haijalishi umekuwa katika hiyo hali kwa muda gani, umekuwa katika hiyo kaburi ya makosa ya zamani, ya tabu ya zamani, ya limitation ya zamani. Siku hii ya leo Yesu anaenda kuamua zile vizuizi ambazo ziko ndani ya maisha yako. Haijalishi umekaa katika hiyo hali kwa muda gani, haijalishi umekuwa maskini kwa muda gani, haijalishi umekuwa mgonjwa kwa muda gani, haijalishi umekosa kuolewa kwa muda gani, haijalishi hiyo kansa imekutesa kwa muda gani, Yesu anaenda kukuondoa katika hiyo hali. Yohana 11 mstari wa 19 inasema hivi: Yesu aliambia watu waweze kutoa jiwe katika kaburi la Lazaro ili Lazaro aweze kufufuliwa. Lile jiwe ambalo lilikuwa juu ya kaburi lake ilibidi liweze kutolewa. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake Yesu yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Mbele za Yesu haijalishi unanuka namna gani. Mbele za Yesu haijalishi kwamba umetenda dhambi namna gani. Mbele za Yesu haijalishi watu wamekuchukia namna gani. Mbele za Yesu anapotaka kutenda jambo anasema ya kwamba na liweze kuondolewa. Yesu akasema liondolewe jiwe katika kaburi ya Lazarus. Lazarus alikuwa katika kaburi, na kwa sababu alikuwa kwa kaburi, kaburi lake lilikuwa limewekwa jiwe juu. Alikuwa hawezi kutoka katika lile jiwe kwa sababu jiwe lilikuwa limewekwa katika kaburi lake. Yesu akasema ya kwamba lile jiwe liweze kuondolewa, ili ya kwamba jiwe liondolewe katika maisha yako. Pia nawe uko na sehemu ya kufanya, uko na sehemu ya kumwomba Mungu, uko na sehemu ya kutafuta uso wake, uko na sehemu ya kumlilia, uko na sehemu ya kumwomba, uko na sehemu ya kutafuta uso wake. Napenda kumalizia, maandiko yanasema wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia ile jiwe mlangoni pa kaburi? Na hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha vingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Matatizo yako umeona yamekuwa makubwa sana, labda hali yako unaona ya kwamba haiwezekani. Umeenda tu kwa wahubiri wengi wakakuombea, lakini tatizo lako halijaisha. Umefanya kila kitu, unaona kiendelei. Umeomba, umefunga, umekesha, umetoa hata mali yako, lakini hakuna mabadiliko. Siku hii ya leo, usitazame hiyo shida yako, wewe tazama juu, kwa sababu ukitazama juu utaona ya kwamba Yesu ashaondoa hiyo shida yako. Wakasemezana, ni nani atatuivingirishia ile jiwe mlangoni pa kaburi? Na walipotazama juu wakaona ya kwamba jiwe limevingirishwa. Ndugu yangu, dada yangu, tazama juu. Wakati huu ukapeleke moyo wako mbele za Bwana, ukatafakari, ukajikabidhi mbele za Bwana, ukatafakari, ukatazame juu, ili uweze kuona shida zako zikiondoka, uweze kuona matatizo yako yakiondoka, uweze kuona jiwe lishatolewa. Wewe kazi yako si kuona jinsi jiwe litatolewa, wewe tu Uone ya kwamba jiwe limetolewa. Jikabidhi mbele za Bwana, uombe Mungu, utafute uso wake, kwa sababu wale wa mama walipoenda katika kaburi la Yesu, kaburi ambalo liko wazi, Yesu ambaye amefufuka, kwa wakati kama huu wa Pasaka, walikuwa na wasiwasi, ni nani atakayevingirisha lile jiwe? Lakini kwa kutazama juu, waliona jiwe limevingirishwa. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako unalolituma haliwezi kukurudia bure, bali linatenda makusudio ambao umelituma. Siku hii ya leo Bwana, umenitumia tu kama chombo kilicho tayari kwa ajili ya kunena neno lako. Wacha hii ujumbe Bwana ukapate nafasi katika hawa wapendwa walio mbele zangu. Wacha hii ujumbe ukalete mabadiliko katika ule baba. Wacha hii ujumbe ukalete mabadiliko katika ule ndugu. Wacha hii ujumbe ukalete mabadiliko katika ule dada. Wacha hii ujumbe ukalete mabadiliko katika ule mtoto. Bwana, wote ambao watasikiza huu ujumbe, Bwana, naomba katika jina la Yesu, ili neno ukafanye liwe hai katika maisha yao na ukaweza kuvingirisha ile jiwe ambalo liko katika maisha yao, ili watu wakaone na wakaweze kukushukuru wewe. Baba, nakushukuru, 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 nakushukuru. Tenda mapenzi yako katika maisha yetu. Tufundishe kujua mapenzi yako na kutenda mapenzi yako katika maisha yetu. Baba, tunapokuita ukaitike, tunapokutafuta Bwana ukapatikane, tunapokuomba Bwana ukasikie. O Jehova, katika jina la Yesu, tunapotafuta uso wako Bwana ukapatikane, tunapoinua macho yetu kwako Bwana ukaonekane. Bwana, tunapoinua macho yetu kwako juu mbinguni, Bwana, tukakuone wewe, tusione shida, tusione matatizo, bali tukaone wewe Bwana. Neno lako li hai, neno lako li amena, neno lako linaishi, neno lako liko na nguvu. E Mfalme wa wafalme, umbali huu Bwana ni wewe, umbali huu Jehova ni wewe. Bwana tuhudumie, Bwana tuonekanie, Bwana tubariki, Bwana tutetee, Bwana tupiganie. Hata Bwana Jehova Jireh, tunapofika mwisho wa ibada ya leo, tunapofika Bwana mwisho wa mahubiri ya leo, wacha neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi. Wacha Bwana upendo wako ukazidi kudumu katikati yetu. Wacha Bwana furaha yako ikaweze kukaa katikati yetu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ndiye Mungu uliyetuumba, wewe ndiye Baba yetu, na wewe ndiye kila sababu ya kuja katika nyumba yako. Asante Bwana, asante Jehova. Pokea sifa na utukufu, maana umestahili. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.